Sayansi na Teknolojia, sisi tunamuita NKME kwa maana ya elimu, na ni mpya kabisa, brand new. Karibu sana na tunafurahi sana umejiunga na sisi, na leo nakusudia sana kukuomba majukumu yako yote ulionayo ili la Scout tuwe pamoja mara zote, kwa sababu tutakalolisema. Nafurahi na kukushukuru sana askofu wetu Baba Askofu John Daudi Lupa, askofu wa kanisa la Anglican Singida. Asante sana kwa kuja. Nakumbuka tulikutana ukaniambia mimi sehemu ya scout, nikafarijika sana. Viongozi wa dini tunao kwenye scout yetu, na nadhani nilimwambia scout mkuu kwamba naombeni walau mualike aje kwenye mkutano, na nashukuru nimekuona. Asante sana na karibu sana Baba Askofu. Ndugu yangu Vincent Kayombo kwa Dodoma huko salama kielimu, kwa sababu ya kazi yako kubwa unayofanya hapa Dodoma kama afisa elimu, lakini mwakilishi wa rasi Dodoma leo vile vile. Abubakar Mtitu, kamishna wetu mkuu wa Scout Tanzania, nafurahi sana uko na sisi hapa, na Bi Ellen Kitali ambaye ni kamishna mtendaji wa chama cha Scout hapa Tanzania. Wajumbe wote wa bodi mliokuwepo, naona wengi baadhi yenu mmefika hapa, nafurahi sana. Wajumbe wote wa mkutano mkuu, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari ya saizi. Nimeambiwa nije hapa kufungua rasmi mkutano huu. Kwa hiyo kwa furaha kubwa napenda kutangaza kuwa mkutano mkuu maalum wa Scout Tanzania umefunguliwa rasmi. Na nafurahi kwamba mkutano huu mkuu unafanyika wakati Scout Tanzania ina utulivu mkubwa na ina mwelekeo wa mafanikio makubwa sana. Huu ni mkutano wangu wa nne, mkutano mkuu kuja kama mwenyekiti, na wengi mtakumbuka tulianza kwa tangu nilivyoteuliwa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, na kwa kofia hiyo moja kwa moja kuwa rais wa ara ndogo wa Scout Tanzania. Huu ni mkutano wangu mkuu wa nne. Mkutano wa kwanza tulifanya tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2022 hapa Dodoma. Mkutano wa pili tulifanya nadhani tarehe 19 mwezi wa 12 2023 kule Zanzibar. Mkutano wa tatu tarehe 14 mwezi wa 12 2024 hapa Dodoma, ambapo mapendekezo ya katiba yalipitishwa na nyie wenye chama cha Scout. Leo tarehe 3 mwezi wa 7 2025 tunafanya mkutano wetu huu wa nne, mimi nikiwa bado nina bahati ya kuwa mwenyekiti wa mkutano huu. Ule mkutano wa tarehe 2 mwezi wa 7 2022 ulikuwa ni mkutano mgumu sana, kama mnavyoelewa. Kulikuwa na mvutano mkubwa katika Scout. Haya yote yalitokana na kutokutekeleza majukumu ya kikatiba kwa wakati wa Scout Tanzania. Yalitokana vile vile na kujaribu kutumia mkanganyiko huo wa kutokutekeleza kwa mfano uchaguzi wa bodi kwa wakati wake, katokea na kujaribu kung'ang'ania madaraka, kwa sababu bodi ilikuwa haijachaguliwa kwa wakati, muda wake umeisha, na ili kufanya uchaguzi sasa wa kuchagua viongozi wengine ilibidi bodi iandae mkutano. Kwa madhali kulikuwa hamna bodi, ulikuwa huwezi kuandaa mkutano mkuu, na madhali hamna mkutano mkuu, walikuwepo baadhi au mmoja walikuwa hataki kuondoka, na humo ndani kukatumika kurushiana maneno makali, mengine yasiyo na staha.
Fika mahali tukaanza kuhisi hata usalama, physical safety, inatishiwa kwa sababu ya matishio hayo, na wengine wakapitia humo humo na kuanza kufanya shughuli kinyume cha taratibu, na wengine mmewadhibiti na mmetoa taarifa kwenye vyombo vya habari. Na mimi nirudie tena, na mimi nilishirikishwa, ninajua maamuzi yenu na hatua zilizochukuliwa tunaziunga mkono 100%. Kwa kipindi kile, kwa sababu ya hali ilivyokuwa tete na mvutano, kulikuwa hata na shaka kama mkutano mkuu ungeweza kufanyika. Hata siku tunafanya mkutano asubuhi, bado kulikuwa na attempt ya kuahirisha mkutano, kwa sababu kuna waliotaka mabadiliko na waliotaka hali iendelee. Waliotaka hali iendelee walikuwa wachache, lakini walikuwa na nguvu zaidi. Na hili lilikuwa si jambo zuri kwa scout, kwa sababu scout, kila anayejua kuhusu scout anafahamu ni kielelezo cha utulivu na nidhamu kubwa. Yaani mimi kwa vyote nikiona scout mahali popote najua ni kuna nidhamu, na inakuwa hatusiti mahali popote kutumia scout katika shughuli mbalimbali. Kuna busara ndani ya scout, kuna utulivu ndani ya scout, kuna nidhamu ya hali ya juu ndani ya scout na kuna staha kubwa ndani ya scout. Ndio maana kwenye scout Tanzania waziri wa elimu anakuwa rais yule wa ndogo, rais wa scout. Kozi waziri wa elimu upande wa Zanzibar anakuwa makamu wa rais, lakini makamu wako sio mmoja tu. Kwa mfano, shehe mkuu na mufti wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zuberi naye ni makamu wa scout. Sasa ilikuwa inasikitisha kuona kwamba kwa taasisi hii ambayo imepata heshima kubwa ya mufti na shehe mkuu kukubali kushika ile nafasi kwa heshima ya scout, kuwe na watu kurushiana maneno, kukosa staha, mpaka kutishiana. Na mnafahamu makamu wa rais mwingine japo ni mstaafu, lakini mwadhama Cardinal Polycarp Pengo, na ni kiongozi wa dini, na wale wamekubali kuweka majina yao kuwa sehemu ya uongozi kwa sababu wanataka malezi mazuri ya kuhakikisha kwamba scout inaendelea kuwa taasisi yenye nidhamu, yenye maadili, yenye weledi. Kwa ule mvutano ulikuwa unanisumbua akili sana na ulitusumbua wengi, kwamba hawa waliotupa heshima hiyo ya kuwa sehemu ya hierarchy yetu, sisi tunapoenda vile maanake ni nini? Na tukitaka tena kuwaomba waendelee itakuwaje? Na mnafahamu Askofu Mkuu Mhashamu Baba Askofu Gervas Nyaisonga ni mmoja wa wadhamini wa Scout, naye kiongozi mkubwa wa dini na heshima zake, na akija hapa kama alivyofanya Baba Askofu hapa, anavaa nguo zake za kiskauti. Sisi tumewazoea wanavovaa na msalaba na nguo zao, ndio tumewazoea hivyo. Wakiingia humu viongozi wa dini kwa unyenyekevu wanavaa kama scout wengine. Sasa tunajiuliza, nilikuwa najiuliza mvutano huu utatupeleka wapi? Na kwa nini mimi nimekuja kipindi hiki ambapo hili jambo liko mkononi mwangu linaletea matatizo, na wadhamini wengine ni aliwahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu mwenye heshima kubwa sana duniani, Mheshimiwa Dr. Salim Ahmed Salum, na mpaka sasa hivi jina lingine ni la aliyekuwa rais wa awamu ya pili Tanzania, alikuwa kipenzi cha Tanzania, hayati Ali Hassan Mwinyi. Baadaye tutazungumza namna kwenda. Na juu ya yote, mlezi wa Scout ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa sana Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye naye kikatiba amewekwa moja kwa moja kwamba ndio bosi wa shughuli zote za Scout Tanzania, lakini watendaji wapo kwa sababu tuna bodi, tuna scout mkuu, tuna kamishna mkuu. Hivi vyeo vingine tunavipata wakati mwingine ni seremoni. Kwa kidogo, wakati wa mtafaruku huu kwa kweli ilikuwa inatusumbua akili. Mimi binafsi ilinisumbua sana akili. Siku moja nilitania nikasema, au tulisukumie scout tupeleke mambo ya ndani huko. Lakini iko mahali mwafaka kwenye Wizara ya Elimu na tunapenda iwepo. Tulivuka na tulivuka salama, na tuliweza kuvuka kwa sababu ya busara ya hasa viongozi wetu hao wa heshima. Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga nilikuwa napigiana naye simu mara kwa mara kumuuliza tunafanya nini, na Shehe Mkuu na Mufti wa Tanzania Mheshimiwa sana Dr. Bakar bin Zubeir nilienda kumtembelea nyumbani, na alikuwa waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar wakati huo, kwenda kumweleza yote aliyopo na tufanye nini. Na tulishauriana sana na waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar Mheshimiwa Lela Mohamed Musa. Na katika yote hayo tulijua hatuna bodi ya scout. Scout mkuu alikuwepo lakini hatambuliwi na baadhi ya scout, na wengine wanamsema, wanamchafua, wanamrushia maneno yasiyokuwa na staha, na huyu alikuwa ni mtu mpaka sasa hivi wa heshima kubwa hapa nchini. Tukaamua kuunda timu ya watu watatu ambao kidogo ni nje ya utaratibu, lakini tuliwaunda watusaidie kuvuka, wafanye kazi za kitendaji, wafanye kazi kama za bodi. Napenda kuwatambua Omar Mavura, Suleiman Takadir, Stewart Kilusu. Hawa tuliwapa kazi na tukasema, nyie hakuna kugombea bodi, hata kama mnapendwa, tusaidieni mfanye kazi kama kamati tendaji na hapo hapo kama bodi, tuvuke. Na leo napenda kurudia tena kuwapongeza kwa moyo wa dhati kwa kazi kubwa waliofanya kutusaidia kuvuka hatua hiyo, na tukaweza kufanya mkutano wetu, na katika mkutano ule tukapata majina matatu kwa kura za wazi za watu ambao tulimuomba mlezi wetu afikirie mmoja wapo kuwa skauti mkuu wa Tanzania. Na katika kura zile aliyeongoza kwa mbali sana si mwingine bali ndugu yetu Rashidi Mchata. Na tuliwasilisha majina matatu kama tulivyoyapata kwenye kura hizi kwa mlezi wetu kwa ajili ya taratibu za uteuzi. Lakini katika kura tulizozifanya pale za wajumbe wa bodi tulipata wajumbe wafuatao kwa kura za wazi wazi kabisa: Beti Mkwasa mheshimiwa, na yuko hapa leo; Juma Dosa nadhani leo hayupo; Kennedy Nsenga tuko naye hapa leo; Kulwa Mang'ana naye yuko hapa leo; Tabia Masudi nadhani leo hayuko pamoja na sisi; Jacqueline Kavishe ambaye naye vile vile naona hayupo; George Miringai naye yuko hapa pamoja na sisi, na Rajab Rajab ambaye leo nadhani anaapishwa kuwa DC mkuu wa wilaya huko Zanzibar. Na vile vile tukawa na wafuatao, sio kwenye kura zile, lakini Lazaro Keni mwakilishi wa wizara, tulikuwa na Robert Mwanondolo mwakilishi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, na leo tuna mwakilishi mpya amekuja hapa, nashukuru sana, na Riaz Abeid mwakilishi wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, na Ame Ali mwakilishi wa Jukwaa la Vijana. Chini ya uongozi wa bodi hii kazi ikaanza. Wakati huo bado tunasubiri uteuzi rasmi wa skauti mkuu, na bodi kwa busara yake ikamchagua Mheshimiwa Betty Mkwasa kuwa mwenyekiti wa bodi wakati tukisubiri skauti mkuu. Na chini ya uongozi wa Betty Mkwasa mheshimiwa na bodi kwa ujumla, mlifanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo nilivyoanza kusema na fungua mkutano huu wakati skauti imetulia, ukiacha kina Mavura hao niliowataja, yuko Mheshimiwa Betty Mkwasa na bodi yake. Wakati tunasubiri mchakato wa uteuzi, wakaingia kazini, wakaanza kazi. Asanteni sana wajumbe wote wa bodi. Na hatimaye mlezi wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akamteua rasmi na kumwapisha ndugu yetu Rashid Mchata kuwa skauti mkuu wa Tanzania. Na hapo ndio mambo yakazidi kuimarika, mambo yakatulia, juhudi zikaongezeka, skauti ikang'ara. Ndugu yangu Rashid Mchata na bodi na wajumbe wote, asanteni sana kwa kazi yote kubwa mlioifanya kutufikisha hapa. Utulivu uliongezeka, katiba imepitishwa, na leo kama sehemu ya mchakato na ambao utaendelea kutuimarisha, tutafanya kupitia na kuidhinisha maboresho ya sera, sheria na mwongozo wa chama 2025. Na pia tutafanya uchaguzi wa wajumbe wa bodi, kwa sababu bodi hii ilimaliza muda wake jana, na kwa uungwana wake walikuwa wamemaliza maandalizi yote ya mkutano huu. Kwa mkutano huu umeandaliwa na bodi kwa taratibu zinazohusika, na walivyomaliza hawakung'ang'ania madaraka. Maana nauliza wakati na wasalimia sasa, mimi muda wangu umeisha jana tu. Kilichotokea wakati ule ni watu kutotaka kuondoka ofisini. Bora wapeleke maneno huko, wasambaze maneno kuliko kuachia madaraka. Bodi hii muda wake uliisha jana tarehe 1 mwezi wa 7, kwa sababu alichaguliwa tarehe 2 mwezi wa 7 wakati ule. Kwa hiyo tarehe 1 ikifika wamemaliza muda wake, wameachia ofisi na wamo humu. Wengine watagombea. Mimi sina kura, ningekuwa nayo mnajua ningefanya nini. Mimi kazi yangu kuendesha kikao. Nawashukuruni sana wajumbe wote wa bodi chini ya wenyekiti sasa wa skauti mkuu na kamishna mkuu kwa kuhakikisha kwamba tunafuata katiba, kwa sababu bila kufuata katiba mgogoro unajirudia tena. Kwa hiyo tuko salama chini ya uongozi wako skauti mkuu na kamishna mkuu, na bodi imetuacha salama na imehakikisha mkutano unafanyika mapema iwezekanavyo bila kuacha ombwe. Wamaliza muda wao jana, leo tunachagua bodi nyingine. Hongereni sana. Na katika bodi hii ujue kwamba ndugu zangu mlichagua vizuri. Hivi tunavyoongea yuko DC mpya kabisa anaapishwa huko na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Advocate Rajab Rajab. Ni kielelezo cha namna uchaguzi ulivyokuwa mzuri na mlivyochagua watu kulingana na uwezo wao. Na napenda nimpongeze Abubakar Mtitu, kamishna mkuu, na unafanya kazi nzuri sana kusaidia kuleta utulivu, Kumsaidia skauti mkuu wetu na kusaidiana na bodi. Na nyinyi wote kama nilivyosema, ni kikao changu cha nne, vikao vyote vilienda ukiacha cha kwanza ambacho kwenye ukumbi kulikuwa na utulivu, watu hawajui ni nini kilikuwa kinaendelea mpaka tunamaliza mkutano ule. Nilitania nikasema scout ilikuwa na mafua. Kwa kweli ilikuwa sio mafua, ilikuwa zaidi ya mafua. Na mara nyingine nilikuwa namtania scout mkuu, naambia unajua wakati mwingine sisi unajua kwamba scout ni taasisi huru, lakini kwa maana hiyo imefungamanishwa na Wizara ya Elimu. Sema tunaposema mafanikio ya Wizara ya Elimu, kwa kweli jingine ni kuleta utulivu katika scout. Kwenye hilo tuambizane wote oye. Kwa nawashukuru sana wajumbe wote, tumeenda vizuri. Na hivi ninavyosema, alivyosema scout mkuu jana, wilaya ya Rombo ambayo ndio jimbo langu la uchaguzi, tulipokea mwenge na tulienda nao vizuri, na nilimuaga kiongozi wa mwenge kwamba nawahi kikao cha scout. Alisema yafuatayo, na alitaja taasisi nyingine lakini singependa niiseme. Alisema scout sasa hivi inaenda vizuri sana, na kwa kweli tulikuwa na vijana wa scout wanafanya kazi pale. Akanipa pole kwa msiba yule kijana wa scout na majeruhi tunawaombea. Akaniambia unavoenda, maana mimi sikupenda niondoke mwenge huko ndani ya wilaya, ningeweza nikakaa mpaka nikakesha, afu nikaondoka nikafika huko wakati nasinzia sinzia, lakini akaniruhusu, nimekaa almost tumeshamaliza ndio nimekuja huku. Aliniambia nilete salamu za pongezi kwa kazi nzuri sana ambayo scout inafanya hapa nchini. Wao katika kukimbiza mwenge wanaiona, lakini sisi sote kila mahali tunapoenda tunaona kazi nzuri ambayo scout inafanya. Na mimi narudia tena, na nilifanya hivyo kwa scout mkuu kutoa pole kwa kupotelewa na kijana wetu na kwa wale wengine wote ambao wametangulia mbele za haki, na wale majeruhi tunaombea kwa Mwenyezi Mungu uponyaji wa haraka. Mnajua msemo wa Kiingereza unasema vacuum is a workshop of the devil. Kiswahili chake ni ombwe ni karakana ya shetani. Katika taasisi zetu za elimu na hasa huku chini kuanzia elimu ya awali kwenda juu, ambapo daktari naibu katibu mkuu wetu atakuwa anasimamia. Kazi yetu kule ni kuwapokea wanafunzi na kutoa elimu, lakini vile vile tunakuwa na wale vijana na watoto kwa muda mrefu, tuna wajibu wa malezi. Hatutaki watoto wakitoka darasani hawana cha kufanya. Wakitoka madarasani hakuna michezo, hakuna clubs, hakuna mambo mengine yenye manufaa. Tukiacha ombwe, ombwe lile litakuwa ni karakana ya shetani, kuleta maadili mabovu, kupunguza weledi wa wanafunzi wetu na kupotosha mwelekeo wao. Na hawa vijana ni muhimu sana kwa taifa letu. Kwa hiyo scout tutaimarisha sana mashuleni, tutaongeza juhudi za kuimarisha kuhakikisha kwamba shule zetu zote tunakuwa na klabu za scout. Tunapenda michezo, tutaimarisha michezo. Tunapenda klabu za mijadala, mdahalo, debate club na kadhalika. Lakini tunapenda kuhakikisha kwamba scout katika kila shule ipo. Na Dr. Hussein Mohamed Omari, sisi tunajua uchapakazi wako, na nikwambie ukweli, na ulivyoteuliwa tu niliongea na Mheshimiwa Bashe, niliongea na Mheshimiwa Silinde, niliongea na katibu mkuu, wakaambia ndugu yangu umefanya nini mpaka umempata huyu bwana kuja wizarani kwako? Ulipitia wapi kumpata? Kwa hiyo tunajua ni mchapakazi. Katika mambo yote mazito tutakayofanya, tusaidiane na tusaidiane na skauti mkuu na kamishna mkuu wa skauti na bodi itakayochaguliwa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhimiza uanzishwaji wa skauti sehemu zote. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, na nishafungua kikao, nachoweza kusema tu kwanza ni kuwatakia uchaguzi mwema, maamuzi mema kupitia sera na mwongozo. Na zaidi ya hapo, tunajua mwezi Oktoba kuna uchaguzi mkuu hapa nchini, na mlezi wa scout ni mgombea wa urais.
Mlezi wetu wa Scout ni mgombea wa urais tena, anastahili, atashinda. Twendeni tukafanye kazi, ushindi wake uwe ni ushindi wa kishindo zaidi na zaidi. Na tuhimize Watanzania wenzetu watumie fursa hii kwenda kupiga kura. Ni haki yetu ya kikatiba na nchi yetu haijawahi kuacha kufanya uchaguzi kila baada ya miaka 5. Hata baada ya vita dhidi ya Nduli Idi Amin hatukuacha kufanya uchaguzi, tumeendelea kufanya. Na muhimu sasa, uchaguzi ukifanyika wote twende tukapige kura. Lakini kwa hilo tuhimizane, tuhimizane Watanzania wote, tuhimizane wa vyama vyote vya siasa hapa nchini, twende tukapige kura. Lakini msisahau mlezi wa Scout kishateuliwa na Chama cha Mapinduzi kwa mgombea urais tena wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajua la kufanya. Na mimi kama msaidizi wake katika hierarchy ya uongozi wa Scout tutafanya kazi kubwa kumsemea, na tunafanya kazi kubwa kumsemea sehemu zote ikiwa ni katika majimbo yetu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, twende kazini. Asanteni sana kunisikiliza.